Leo hii katika lugha ya Kiswahili tunaangazia maana ya fumbo. Kwa wingi utapenda kusema mafumbo. Ni aina ya tungo fupi ambayo huwa na maelezo yanayoishia kwa swali. Kisha anayejibu anahitaji kutafakari kwa makini na kwa kina mno ili kutambua jawabu. Majibu yake huwa na maelezo marefu wakati mwingine, kinyume na methali. Baadhi ya sifa za mafumbo. Mafumbo huwa na sehemu mbili, swali na jawabu, anayeuliza na anayejibu. Pili, fumbo au mafumbo huwa baina ya watu wawili, anayefumba na anayefumbua. Tatu, mafumbo yalielezwa wakati maalum. Hebu kwa pamoja tukaweza kuangazia umuhimu wa mafumbo katika jamii. Mafumbo hukuza uwezo wa mtu kufikiria ili kupata jibu. Kwa hivyo, kila mara unapo tafakari kuhusu mafumbo, unakuza uwezo wako wa kutafakari na kufikiria. Pili, mafumbo huimarisha umoja katika jamii, kwani watu huja pamoja wanapofumbiana mafumbo. Tatu, mafumbo huhifadhi tamaduni toka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Kisha nne, mafumbo hutumika kama njia moja tu ya burudani. Ningependa nikuelezee tu mifano miwili ya mafumbo. Mfano wa kwanza, mimi na kakangu tulinunua fahali mmoja kutoka sokoni. Baada ya mwaka mmoja hivi alijifungua ndama wawili, ama ukipenda pacha. Je, kila mmoja alipata wangapi? Fumbo la pili. Ajali mbaya ilitokea kati ya mpaka wa Kenya na nchi jirani ya Uganda. Je, majeruhi walizikwa wapi? Fanya mtagusano nasi kupitia nambari ambayo unaiona hapo, 254 209 89733. Tuma ujumbe wako. Kumbuka kuwekeza jina lako na mahali ulipo, tokea pembe zote za Afrika Mashariki na hata ulimwenguni kote, nami nitakupa jawabu moja kwa moja kipindi kijacho. Nimekuwa wako Allan Andiva, lugha ya Kiswahili tukiangazia Na kuzamia suala nzima la mafumbo. Hadi wakati mwingine.